Watu wangu ndani ya Swaga Baridi, unajua ni kitambo sana nimewamisi, nimewatamani watu wangu, tupige mastori mengi mengi mengi, lakini leo nimekuja na ile staili nyingine hatari sana. Nimepata mgeni fulani ambaye anapenda ule mziki wa rhumba, mziki ule ambao unafanya watu wanajihisi ni mabonyenye, watajiri, wakongwe, na utakuwa unamuona hapa ndani na ni kwa nini anapenda mziki huo na kwa nini anafagilia mziki huo, atakuwa anatupa uhondo kamili. So usicheze mbali, usitoke mwanzo, nimlete kwa screen, ndio huyu hapa. Habari yako kakangu bwana?
Mbote nayo.
Eh,
Ozali malamu, nazali malamu na kanisi ozali malamu. Yaani nafikiri kwamba wewe mzima.
na we yaani hapo unafikiria kwamba mimi ni mzima. Mimi kusema kweli mimi ni mzima wa afya.
Ah,
Mimi niko salama, niko vyema kabisa.
naam.
Yaani sijui kabisa kakangu jina lako anakuita nani mwanzo kabisa.
Jina langu kawaida katika street za Nairobi tukisaka hela ni Ken Trevor Mwambia.
Mm. Ken Trevor Mwambia.
Tukienda mitaa ya Congo Brazzaville kule Goma ni Motongo Mkonzi Moko Obwakisi na Sango.
Mhm. Naam kabisa. Sasa Ken Trevor Mwambia, wewe umetokea pande gani kwenye uliweza kulelewa au ukakulia mpaka sasa hivi uko hapa Nairobi?
Naam.
Umetokea pande gani? Unatoka Kongo ama unatoka hapa hapa Kenya?
Mimi mzaliwa hapa nchini Kenya na nimelelewa papa hapa sana sana, nikikuwa precise kidogo, nimezalikana kule vitongojini kuliko na wachawi sana, ardhi yabisi. Nazungumzia kaunti nambari ngapi? 12. Sisemi kwa sababu sitaki ukabila. Ni jukumu lako kutafuta kaunti nambari 12 ni gani.
Naam kabisa. Na sasa mimi siku ya kwanza kukuona mimi nilikuwa nadhani wewe ni Mkongo, maana unaviongea Kikongo venye unavaa wewe ni Mkongo na mambo yako napenda ngoma za Kikongo. Hebu pengine kiasi unaweza kunipa ka historia kako kadogo, ni kwa nini ulijuajuaje Kikongo na wewe ni Mkenya?
Mimi ni
Ulisomea Kikongo ama nini iliweza kufanyika?
sijaingia darasa hata mara moja la darasa la kusomea Kilingala ama Kifaransa, lakini Kongo ipo ndani yangu. Mimi si yuko kule Kongo, lakini Kikongo kiko ndani yangu. Mimi nimezaliwa papa hapa nchini Kenya, nimetangamana na Wakenya, lakini binafsi mimi nawapenda Wakongo kwa sababu ni watu ambao nikizungumza kwa uchache sana, ni watu ambao ni wastaarabu. Ukienda kule Kongo watakukaribisha sana. Ni nchi ambayo imebarikiwa, watu ambao wana heshima na taadhima, watu ambao wana uzuri wao, wana ustaarabu wao. Nadhani unanielewa.
Nasema Ukongo uko ndani yako, hiyo naweza pengine ukifafanua kiasi.
Naweza nikafafanua kwa kiduchu kwa sababu nadhani mimi tangia utotoni nimezaliwa nikipenda lugha ya Lingala na nimejifunza kutoka kwa babangu mzazi. Babangu mzazi alikuwa anapenda sana kusikiliza miziki ya rhumba. Kitambo hicho sikuwa najua ni nini ambacho kinachezwa redioni, lakini nilikuwa nasikia miziki ikichezwa nikienda darasani, nikienda shule, shule ya msingi, darasa la kwanza kule. Nasikia miziki, kulikuwa na miziki ambayo ilikuwa Afro, lakini ni rhumba lakini hapa Kenya. Hapo sasa ndo nikaanza kutamani kupenda rhumba. Sasa nikipenda rhumba vile nikaanza kusikia kuna miziki ambayo sielewi kidogo, kumbe imeimbwa kwa lugha ya Kikongo. Ndo nikatamani sasa kukijua Kikongo, ndo maana pia nielewe zile ngoma za Kikongo zinamaanisha nini. Nikajifunza tu kidogo kidogo, kuna walimu wangu ambao wamenifunza, kuna mwalimu Brian Adira, kuna Robert Obande, walimu tu ambao sijakutana nao, lakini kuna mwalimu mmoja ambao nimekutana naye anaitwa nani? Anaitwa Mutwiri, anatoka Embu.
Natoka
Amenifunza sana Kikongo. Alafu kuna mwingine anaitwa Kayembe Sepela Mutwiri, anapiga miziki ya Kikongo. Ah, huyo mtu bana.
Unawaimbia ngoma ile ya Kikongo moja, mashabiki wasikie ili wajue kuwa wewe ni Mkongo, sio tu sifa.
Mimi napenda miziki mingi tu ya Kikongo, lakini nitaonyesha tu ngoma ya Franco kwa sababu Franco ndio bana mlezi wa rhumba. Kuna ngoma ya Franco fulani inaitwa 12,000 Letters. Inaanza badeko ya basi yo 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 balingaka basi ya badeko mibali te mpona nino yo yo yo. Sasa sauti ya Franco inaingia sasa. Nzambe aloba na mokili okoki koloka doka na yote moto mosusu akobuta. Yani miziki ya Franco ni miziki ambayo ilikuwa inajenga jamii. Kuna kingine Franco ameimba kinaitwa Tres Impoli.
Naam, Principal.
Tres Empoli.
Empole.
Impoli sasa impoli ni impolite. Anakuuliza mbona sasa wewe unazungumza lugha ambayo si nzuri, uko impolite sana. Opposite.
Hebu tuonyeshe pia, tuonyeshe kiasi.
Ozalaka na yo tres impoli yo.
Mhm.
Eh.
Ozalaka na yo tres poli eh. Ozalaka na yo tres poli eh. Yani pale mwisho anauliza po nini? Yani kwa nini sasa kuna lugha ambayo ni impolite sana? Ni Franco sasa mwenyewe Mokonzi.
Naam kabisa. Alafu tukija hapa nyumbani Kenya, kuna vijana wengi wanasema mziki wa rumba ni mziki wa wazee. Wewe vijana kama hawa una nini ambacho unaweza ukawaambia? Maana wewe pia ni kijana alafu unapenda rumba. Sasa watu kama hawa ni nini ambayo unaweza ukawaambia kuhusu mziki wa rumba ili waseme ni je, ni wa wazee kweli ama ni mziki wa rumba ni wa kila mtu?
Muziki wa rumba ni muziki kama mwingine, ni vile kwamba kuna miziki imeimbwa kwa lugha ya Kilingala, kuna wale ambao hawaelewi, lakini midundo wengine nadhani wanakubali. Kuna bedi tofauti tofauti hapa Nairobi zinaimba kwa Kikongo. Kuna bedi ukienda pale Nairobi West, kuna bedi zinacheza katika vilabu. Hapa jijini Nairobi kuna bedi tofauti tofauti, vijana ambao wanapiga gitaa, wanapiga Kikongo, wanakopi, wanaigaiga mitindo ya kina Daktari Kasada, Nico Kasada, wa Malai. Daktari Nico Kasada wa Malai alikuwa msanii wa Kikongo ambaye alicheza gitaa, alikuwa mchawi wa gitaa, ndio maana akaitwa daktari. Kuna baadhi ya vijana ambao wanaimba kama hao. Kwa hiyo miziki si ya wazee. Nionyeshe mzee ambaye anaweza kacheza gitaa.
Yaani raha ya rumba ambayo umepata kwenye mziki wa rumba ni kama gani? Hebu uweze kufafanua ili tuweze kujua rumba iko na raha gani, ili watu hapo nje pia nao waanze kusikiza rumba ambao hawajui rumba. Maana wewe huenda kuna manufaa unayapata ama kuna furaha zaidi ambayo unaipata kushinda si wengine. Tupe hiyo siri.
Nasikiza miziki ya rumba nasikia nimetulia. Kile ninapofungulia kile kitufe changu na kuona wasanii wengi kina Dobio Pitam, kina Orchestra Lipua Lipua, Orchestra Kavacha, kina wasanii wengine kina Orchestra Bella Bella, kina Franco, kina Tabu Ley Rochereau, kina Mbilia Bel, kina Yodo Sister wakiimba nafurahi sana. Nasikia yani nimeridhika. Nakumbuka nyanyangu kipindi hicho akifariki, nilikuwa nacheza mziki wa Franco unaitwa Lokatar. Lokatar ni kibao ambacho kinaelezea bibi ambaye ameachana na bwana, lakini anakuja kwa nyumba, bwana anasema sitakufungulia kwa sababu tayari hujachangia katika kulipa rent. Kwa hiyo nikikumbuka enzi hizo, nikisikiliza miziki ya rumba namkumbuka nyanyangu, nafurahi naona kama ako karibu na mimi, kwa sababu ni memories ambayo siwezi nikasahau, ambazo miziki ya rumba. Sikusikiza bongo, sijasema kwamba bongo ni baya, wala sikusikiza
Afrobeat.
Afrobeat. Wakati hiyo nyanyangu akizikwa nilisikiza rumba. Ndio maana nikisikiza rumba nasikia kwamba tuko uwepo wake na muhisi nadhani unanielewa.
Nakuelewa.
Naam.
Na nataka tujue Ken sasa hii unajishughulisha na nini?
Sasa hivi mimi ni mtaalam na mshauri wa masuala ya kimapenzi. Nashauri wale ambao wamevunjwa moyo. Na pia nafanya biashara zangu. Biashara kadhaa kule Lamu, biashara kule Garissa. Kipindi fulani nimekuwa si yupo hapa jijini Nairobi, nilikuwa nasafirisha wale marefugees. Nawasafirisha. Sitaki serikali isikie. Lakini nilikuwa nasafirisha kutoka Garissa mpaka Meru. Nikaokota mihela. Sasa biashara zangu zinaendelea nikiwa papa hapa nikisikiliza muziki yangu. Kwa hiyo tia bidii. Unajua miziki ya rumba haisikilizwi na watu ambao wako broke. Watu ambao wana hela. Ona suti. Tutazungumzia siku nyingine.
Kwa hiyo unamaanisha watu ambao hatuna pesa kama sisi hatufai kusikiza miziki ya rumba.
Ah, reggae. Kasikizeni reggae.
Rumba. Niko na swali moja hapa sana.
Naam. Naam. Naam.
Wewe ushawahi kuachwa na mpenzi wako pengine?
Kusema kweli miziki ya rumba ni miziki ambayo mara nyingi inazungumzia masuala ya mapenzi, inazungumzia, inakuliwaza wakati umeachwa. Na mimi nakumbuka mwaka 2019 niliachwa na mpenzi wangu. Sijui kama aliniacha ama mimi nilimwacha, kwa sababu nilikuwa natelekeza majukumu yangu badala ya kuyatekeleza, ndio maana akaondoka. Lakini nilivunjika moyo, hakunivunja moyo, alinikripo. Kusema kweli alinikripo, crippling, heart crippling. Sijui kama umekripoliwa moyo, moyo ukakua vigae, ikawa basi huwezi kurudi tena. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu miziki ile nikisikiliza naliwazika. Angalia Franco alikuwa na wake wangapi? Madilu System wake wangapi? Watu ambao wana wake wengi. Kwa hiyo mapenzi, wewe na rumba, ukisikiliza rumba hata kama umevunjwa moyo utarudi tena.
Kwa hiyo yani wale watu ambao wamevunjwa moyo hapo nje kabisa. Wana Swaga Baridi, mnasikia kama umevunjwa moyo hapo nje.
Siri ni moja.
Ken Mwambi anakuambia unasikiza muziki wa rumba. Muziki wa rumba unakufanya unasahau yale yote ambayo yalikukuta na unakuwa katika hali ambayo ni hali halisi, hali ambayo unajifariji, unasahau yale ambayo yalikupata.
Yale ambayo yalikusibu, lakini muziki wa rumba ndio dawa ya kutuliza pale ambapo pametoneshwa. Ni rumba tu kulingana na Ken Mwambia.
Na si rumba tu, si rumba, ni rhumba kitoko koleka koleka.
Tukimalizia Ken pale, uko na nini cha kuambia wanaswaga baridi leo?
Naam. Siku zote nakufahamisha kwamba tia bidii katika maisha, usije ukaitwa mchawi. Wajua siku zote wazee wakizeeka, kipindi wamezeeka na kama hauna hela, wewe unaitwa mchawi. Hata ukipita barabarani, uchafu uko kwenye nguo zako, mavazi machafu, wanaokuona watakuita mchawi. Lakini kama una hela, gari lako likitua mahali, hata kama una uzee, una ndevu ambazo zina mvi kote kote, uzee unajikokota na kile kijiti, wewe unaheshimika. Tafuta hela mwanzo.
Naam kabisa. Sasa kama kuna watu wamekuona pale wanataka waanze kufuatilia katika mitandao yako, watakupata vipi Ken Mwambia?
Mimi sisemezeki kwenye mitandao ya kijamii, mimi ndo kusema.
Sasa tunataka utuambie watakupata kama nani kwenye mitandao ya kijamii.
Ken Mwambia,
Kuna Facebook.
Ken Mwambia ukurasa wa Facebook, Ken Trevor Mwambia ukurasa wa X, Ken Trevor Mwambia 254 ukurasa wa Instagram, kuna radhi si yuko TikTok.
Umesikia kabisa, kama unamtaka pale basi unafika katika mitandao yake ya kijamii kama Ken Trevor Mwambia, lakini usisahau kunifollow mimi Yeezy kama Yeezy, nakwambia pale kwa Facebook ni Presenter Yeezy, alafu pale kwa Instagram Presenter Yeezy, alafu pale kwa YouTube unanifuata kama 254 Yeezy na TikTok ni 254 Yeezy, alafu na comment kisha nakwambia unyama ni mwingi ndani ya Dripcheck, lakini leo tumeenda tukacheck kuhusu mambo na rhumba kitoko.